Kwa jina naitwa Dr. Shima Dawson Banele, ni mkurugenzi taaluma. Leo nimekuwa katika kampasi ya Dodoma maalum kwa ajili ya kuwapitisha walimu wote kwenye curriculum mpya ambazo tulizifanyia mabadiliko, tunaita curriculum review. Hizi curriculum zimebeba modules au zile masomo tunasema mapya mengi kwa sababu yanaakisi uhitaji wa soko la sasa. Tumeanza training ya asubuhi mpaka saa 11 jioni. Aina ya mafunzo yenyewe ilikuwa yanafanyika kwa kuwafanya walimu wale wajifundishe wenyewe zaidi. Mimi nilikuwa tu kichokoo, nikishachokoza kwa namna ya maswali baada ya zile hatua za mwanzo, basi wanaingia kwenye zile curriculum kuangalia moduli zipi ni mpya, moduli zipi za zamani zilitolewa, moduli ipi inatoka idara nyingine lakini inaongezea uwezo au uelewa kwa wanafunzi kuingia kwenye idara nyingine. Kiufupi ilikuwa ni zoezi la ushirikishaji na ushirikishwaji. Walimu waliokuwa wanatoka mfano idara ya BA waliweza kugundua kwamba wanatakiwa kwenda kuchota baadhi ya module kule kwenye idara ya procurement, na procurement kuna module zao nyingine zinatokea idara ya marketing, lakini idara ya ICT na mathematics na yenyewe inajazia kwenye hizi idara mama. Kiufupi curriculum hizi zilifanyiwa mabadiliko kutoka mwaka jana. Tunashukuru NACTVET wameweza kuzipitisha tayari kwa matumizi na tutaanza kuzitumia kuanzia mwaka wa masomo 23/24, na kwa utaratibu kwa chuo kizima tutaanza kwa ile tunayoita NTA 4, NTA 5 na NTA 7 mwaka wa kwanza. Kwa wale wanaoendelea, wao wataendelea na ule mtaala wao wa zamani mpaka watakapomaliza nao. Kwa hiyo mabadiliko haya yatawahusu hizo levels za kielimu, lakini tumeendelea kuwa na mitaala mbalimbali tunayoendelea kuitengeneza kufuatana na namna ambavyo tunaakisi soko la sasa. Kwa mfano, tunazo moduli mpya za masuala ya ethics. Tumegundua kwamba wanafunzi na kizazi kinabadilisha utamaduni. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni moja ya module ambayo ni cross cutting, kila mwanafunzi atajifunza. Tunayo digital literacy ambayo kutokana na specialization basi wanafunzi kila mmoja atajifunza kutokana na ile field anayosomea kule ndani, atakiwa kujifunza digital literacy. Tunayo personal financial management ambayo nayo ni cross cutting, wanafunzi wote watatakiwa kujifunza. Kwa hiyo zoezi hili lilikuwa na umaalumu wa kuwaweka walimu tayari, kwa sababu ni kipindi ambacho tunasema walimu wanakaa kugawana workload, namna gani tutakwenda kufundisha kwa semester inayokwenda kuanza. Kwa mantiki hiyo, kukusanyika kwetu leo kulikuwa ni muhimu ili kama kuna mgawanyo wowote ambao ulikuwa umefanywa bila kufata utaratibu. Kwa mfano, yawezekana wangekuwa wamejigawia mpaka NTA 7 mwaka wa pili pamoja na NTA 8 kwa hii curriculum mpya, kitu ambacho isingekuwa sawa. Kwa hiyo umuhimu wa kukutana leo ilikuwa ni kuweka mambo hayo sawa na kuongea lugha inayofanana. Kwa kweli tumekuwa na session nzuri pamoja. Asubuhi tulianza na vitu vya kawaida kawaida, lakini jinsi masaa yanavyokwenda walijua kwamba, yani mwisho wa hadithi walizipitia curriculum zote taratibu taratibu bila kujua kwamba watazipitia zote kwa njia ya maswali chokozi yaliyokuwepo. Asubuhi tulifundishana ni namna gani tunavyokwenda kuingia darasani na hizo content mpya, namna gani tutaweza kuzifikisha au kudeliver kule kwa wanafunzi. Session ya pili tumeona ni namna gani ambavyo utahini utafanyika mwanzo, katikati na mwisho wa usomaji, jinsi gani tunaziita criteria gani zitakazotumika kama indicators za kumwezesha mwalimu kujua wakati huu unatakiwa nifanye hizo assessment. Na mwisho tumemalizia na session ya kukubaliana tunaelekea wapi, ambapo kila mwalimu alikuwa na nafasi ya kueleza anajisikia kitu gani, anashauri kitu gani, Tumeyapokea hayo mashauriano yao kwa ajili ya kwenda mengine kufanyia kazi na mengine yaliyohitaji ufafanuzi tumeyatolea hapo hapo ufafanuzi. Wito nilionao kwa wanafunzi wote tarajali, prospective students tunawaita, tunawakaribisha CBE. CBE ni mahali sahihi sana. Tutakuwa na mitaala ambayo inaakisi uhitaji wa soko. Walimu tayari wameshajipanga kwa kuweza kuanza ufundishaji. Tuna mahusiano mazuri ndani ambayo yanamweka mwanafunzi salama, na pia hata majirani na mazingira yanayotuzunguka yote ni salama kwa ajili ya kuwezesha ufundishaji na ujifunzaji. Tunapoanza sesheni zile za ufundishaji, tunatamani wanafunzi wote wawepo darasani kwa sababu matendo ya kujifunza na kufundisha yanategemeana. Kielimu tunasema components of education. Lazima awepo mwalimu, awepo mwanafunzi na yawepo mazingira sahihi. Kwa hiyo tumeshajiandaa kwa ajili ya ufundishaji, na kwa namna ambavyo curriculum zetu au mitaala yetu ilivyo, ipo ili kuweza kumwezesha mwanafunzi kupata ujuzi unaohitajika sokoni, ama kwa kujiajiri, ama kwa kuajiriwa, ama kwa kuajiri wengine. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana. CBE ni mahali sahihi, karibuni tuweze kusoma pamoja.